Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda Mlimani.
Katika kilele cha maadhimisho ya sita ya wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yenye kauli mbiu ya utafiti na ubunifu kwa maendeleo endelevu ya viwanda na jamii nchini Tanzania yamefungwa rasmi na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, ambapo amesema kuwa wanatambua changamoto za fedha katika utafiti, lakini wajibu wa vyuo vikuu hususani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kufanya tafiti zenye tija kwa maendeleo ya taifa letu.
Tunatambua majukumu makuu ya vyuo vikuu vyote duniani ni pamoja na kufundisha, kufanya tafiti na kutoa huduma za ushauri kwa jamii. Jukumu la kwanza la kufundisha linafanyika katika taasisi zote za kielimu, kuanzia shule za msingi hadi huko vyuo vikuu. Majukumu mawili yaliyobaki, tafiti na huduma kwa jamii, ndiyo yanaweka tofauti kati ya shule, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Hivyo chuo kikuu ambacho wanataaluma wake hawafanyi tafiti, basi kinarudi kwenye lile kundi la kwanza. Tafiti hutoa nafasi kwa chuo kujitangaza na kujiweka katika nafasi nzuri ya kuishawishi serikali na hata soko la ajira kwa maana ya waajiri. Hivyo wanataaluma, natambua kuwa kuna matatizo katika upatikanaji wa fedha za kugharimia tafiti, kwani mpaka sasa mfuko wa kugharimia tafiti bado ni mdogo kulinganisha na mahitaji ya vyuo vikuu tulivyo navyo. Hivyo fedha zilizopo zimekuwa zikipatikana kwa ushindani mkubwa sana. Wako wanaopata hizi fedha, lakini ni wazi kuwa ili kuzipata fedha hizi, vyuo vinapaswa kuwa na watafiti mahiri wanaoweza kuandika miradi muhimu inayotekelezeka na kwa kutumia lugha ya ushawishi. Hapa ndipo tunaona umuhimu wa vyuo vikuu kujenga uwezo wa wanataaluma wake ili wawe mahiri katika uandishi wa research proposals. Lakini pia inaashiria umuhimu wa kuwa na ushirikiano na watafiti katika vyuo vikuu vingine pamoja na taasisi za kitafiti. Na hapa sina budi kupongeza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kutenga fedha za ndani ili kutoa fedha hizi kwa kusaidia wanataaluma wake kufanya tafiti mbalimbali. Kwa ujumla, vyuo vikuu vyenye mafanikio ulimwenguni ni vile vilivyojiimarisha katika ushirikiano katika masuala ya utafiti kitaifa na kimataifa. Kinachofanya ushirikiano huu kuonekana kuwa muhimu ni kutokana na ukweli kwamba matokeo ya tafiti hizi yanasambazwa katika maeneo mbalimbali na hivyo kuwezesha matokeo ya ubunifu na teknolojia kuhawilishwa katika jamii zinazohusika. Ninatoa wito kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupanua wigo wa wiki ya utafiti ili kushirikisha watafiti ambao tafiti zao zimesajiliwa na zina uhusiano na idara mbalimbali za kitaaluma hapa chuoni.
Kwa upande wake, Profesa William Anangisye, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa chuo kikuu chochote kile hakiwezi kustawi na kuwa sehemu ya jumuiya ya maarifa na ujuzi kama kitaweza kufanya utafiti sambamba na kuyafanyia kazi maagizo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Utafiti na ubunifu husaidia sana chuo kufahamika duniani na ni kigezo muhimu kinachotumika kupima na kulinganisha ubora wa vyuo vikuu duniani. Utafiti na ubunifu hutoa nafasi ya ushirikiano baina ya taasisi za elimu ya juu na hivyo kuimarisha uhusiano wa kimataifa. Ni ukweli kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama taasisi ya utafiti hakiwezi kustawi na kuwa sehemu ya jumuiya ya maarifa na ujuzi kama hakifanyi utafiti. Ni kwa kutambua hilo ndio sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeweka msisitizo mkubwa sana kwenye utafiti na ubunifu. Ofisi ya Makamu Mkuu wa Chuo Utafiti ilianzishwa mahususi kuhakikisha kuwa masuala ya utafiti, ubunifu na ubadilishanaji maarifa yanapewa msukumo unaostahiki katika kufikia malengo ya dira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya 2061. Na namshukuru Mungu kwamba mwanzilishi wa hiyo ofisi yupo katikati yetu alasiri. Tunakushukuru sana Profesa Mukandala. Nitumie fursa hii kuahidi kutekeleza maelekezo ya mgeni rasmi Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyotupa wakati wa ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya sita ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Ya kuhakikisha kuwa tafiti na ubunifu wetu unakuwa na mwelekeo au mfumo wa kibiashara ili kuchangia moja kwa moja katika kukuza uchumi na kuleta ajira kwa vijana wetu.
Aidha, Profesa Benedetta Kilian, naibu makamu mkuu utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amezungumzia juu ya maadhimisho hayo yaliyotambua michango ya wanataaluma na wanafunzi iliyotukuka katika utafiti na ubunifu kwa kuwatunuku tuzo waliofanya vyema.
Maonesho haya yalihusisha wanataaluma na wanafunzi kushiriki kuonyesha shughuli na miradi yao mbalimbali ya utafiti na ubunifu katika ngazi husika. Jumla ya kazi za utafiti na ubunifu zilizoonyeshwa na kuwasilishwa katika ngazi za vitengo ni 218. Kati ya hizo kazi za wafanyakazi zilikuwa 125 na za wanafunzi zilikuwa 93. Kati ya hizo jumla za kazi za utafiti zilikuwa 93 na za ubunifu zilikuwa 32. Katika kufanikisha maonesho haya tuliwateua majaji kutoka ndani ya chuo ambao walipita kukagua na kufanya tathmini ya kila kazi iliyoshiriki katika maonesho. Katika kuwezesha tathmini hiyo, ofisi yangu iliainisha maeneo 10 ambayo kazi za utafiti na ubunifu zinatakiwa zitathminiwe. Baada ya tathmini ya majaji katika ngazi ya vitengo vya kitaaluma, yalipatikana matokeo ambayo washindi katika kila eneo waliweza kuchaguliwa na ambao wameshiriki katika ngazi ya chuo. Ndugu mgeni rasmi, katika maonyesho haya wafanyakazi na wanafunzi kutoka vitengo mbalimbali vya kitaaluma wamepata nafasi ya kuonyesha na kuwasilisha kazi zao za utafiti na ubunifu ambazo zimetathminiwa tena kwa mara nyingine na majaji kulingana na vigezo ambavyo tumeviainisha. Na majaji katika ngazi ya chuo wanatoka sio tu ndani ya chuo, lakini pia wanatoka nje ya chuo ili kuongeza ushindani. Kupitia tathmini husika tumeweza kupata washindi kwenye kila eneo ambao wewe mgeni rasmi leo utawatunukia zawadi hivi punde. Kwa ujumla katika ngazi ya chuo tunayo miradi 106 ambayo imeshiriki, na kati ya miradi hiyo 76 ni ya wafanyakazi na 30 ni ya wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na maonyesho na uwasilishaji wa kazi za ubunifu na utafiti, kulikuwa na matukio mengine yaliyoambatana na maadhimisho haya katika siku hizi tatu. Matukio haya yalilenga zaidi kujenga maarifa ya utafiti na ubunifu na kuimarisha ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wadau mbalimbali wa kitaifa na kimataifa. Wakati wa sherehe za ufunguzi ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alikuwa mgeni rasmi, kulikuwa na wasilisho maalum kuhusu utafiti na ubunifu hapa nchini lililotolewa na mzungumzaji mkuu Profesa Hulda Swai kutoka Chuo cha Sayansi na Teknolojia cha Nelson Mandela Arusha. Aidha, jana mchana kulikuwa na mjadala maalum unaolenga kuleta mashirikiano ya kimkakati uliowashirikisha wadau kutoka katika sekta binafsi na vyombo vya habari, ambapo makampuni takriban 25 yaliwakilishwa, yakiwemo makampuni ya madini, simu, vyakula, vyombo vya habari. Pia kulikuwa na asasi za kiraia na taasisi za kimataifa kama vile UNDP ambao walishiriki katika majadiliano yao hayo hapo jana. Pia kulikuwa na viongozi wa serikali wakiwemo waziri wa viwanda na biashara pamoja na waziri wa sheria na katiba ambao walihudhuria majadiliano yao. Baadaye mchana kulikuwa na kongamano lililowahusisha wabobezi katika masuala ya viwanda, biashara, ujasiriamali, ubunifu, utafiti kutoka taasisi mbalimbali. Kwa ujumla, mahudhurio katika maadhimisho haya yamekuwa makubwa sana kuliko ilivyotegemewa ikilinganishwa na miaka iliyopita. Mathalan, walioingia na kuhudhuria makongamano na majadiliano mbalimbali walikuwa takriban washiriki 500, na kwa ujumla waliofika na kushuhudia maonyesho na makongamano inakadiriwa kuwa walikuwa 1000.
Mwita Mangola, mhadhiri mwandamizi katika Taasisi ya Sayansi za Bahari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Zanzibar, ameibuka kuwa mshindi bora wa utafiti kwa mwaka 2021.
Nimebahatika kuibuka mshindi wa kwanza katika kundi la utafiti bora, na utafiti wangu ambao mimi naongoza kikundi cha watu, siko peke yangu, lakini utafiti wetu unafanyika katika delta ya Rufiji, Na tunatafiti masuala ya usimamizi na matumizi endelevu ya misitu ya mikoko. Na kule bado tunaendelea na huo utafiti ambao tunajaribu kuangalia njia bora za kuweza kuhifadhi misitu ya mikoko, lakini wakati huo huo kuweza kusaidia maisha ya jamii zinazoishi kule na kutegemea rasilimali hizo za mikoko yaendelee. Kwa hiyo utafiti huu ambao umeshinda leo kuibuka namba 1 umejikita katika eneo hilo, na kule kwenye delta ya mikoko tumeshirikiana na wenzetu wa Wakala wa Misitu Tanzania kutenga eneo maalum la kuweza kufanya utafiti wa muda mrefu, na ili uweze kutupatia matokeo na majibu ya maswali ambayo tumekuwa tunajiuliza ni namna gani bora tutafanya ili kuilinda hiyo misitu ya mikoko, wakati huo huo iweze kuendelea kuwa na manufaa na msaada kwa maisha ya watu. Ushindi wetu huu wa leo utakuwa ni chachu sasa ya kufanya vyema zaidi na kuweza kuibua maeneo mengine zaidi ya kuweza kufanyia kazi za utafiti ili tuweze kuja na majibu na ushauri kwa taasisi na mamlaka za kiserikali zinazohusiana na utungaji wa sera na usimamizi wa rasilimali za misitu, hasa hii misitu ya mikoko.
Hata hivyo, Dr. Lydia Gaspar Kanyailita yeye kashinda tuzo mbili, mtafiti ambaye amevutia kiasi kikubwa cha fedha.
Shinda kategori mbili. Kategori ya kwanza ilikuwa ni mtafiti ambaye amevutia kiasi kikubwa cha pesa katika nafasi moja na katika nafasi mbili. Mimi nafanya katika ushindi huo ni katika miradi miwili. Mradi wa kwanza tunaangalia bioanuwai ya samaki aina ya mikunga katika mito inayoingia baharini Pangani na Rufiji. Alafu katika mradi mwingine ni mradi unaoangalia samaki aina ya nduaro. Huu mradi tunashirikiana na taasisi nyingine kutoka nchi za nje. Kwa hiyo katika hiyo miradi miwili ndio tumeweza kuvutia kiasi kikubwa cha pesa ambazo kitaweza kuchangia katika utafiti, shughuli za utafiti, lakini pia kusapoti wanafunzi ambao watakuwa wanachukua masomo ya masters pamoja na postdoc. Kwa hiyo katika nyanja hiyo ndio tumeweza kushinda katika nafasi hiyo. Nachukua nafasi hii kuwashukuru uongozi wa chuo kwa kutupa tuzo hii, na tuzo hii iwe chachu kwa watafiti wengine kiasi kwamba waweke nguvu zaidi katika kuleta miradi zaidi ambayo inachangia katika kuendeleza chuo chetu lakini taifa kwa ujumla. Mwaka 22 tutegemee makubwa zaidi, maana kuna mikakati tayari ambayo nimeshaiweka ambayo itaweza kuleta kiasi kikubwa tena kikubwa zaidi ya hiki tulichokipata sasa hivi kwa mwaka unaofuatia.
Mradi wa kusomesha wanafunzi wa ngazi ya PhD umemfanya Dr. Tumsifu Eli kutoka Shule Kuu ya Biashara kutunukiwa katika sherehe hizo.
Kubwa la huu mradi ni kwanza kusomesha watu katika ngazi ya PhD, na hapa katika ngazi ya PhD tuna nafasi 6 ambazo tutasomesha. Wanafunzi wetu wa PhD watapata nafasi ya kufanya PhD wakiwa hapa nchini, na pia watapata nafasi ya kusafiri nje ya nchi, na kwa hiyo hii PhD itakuwa hapa na nje ya nchi kwa muda wa miezi 6 nadhani nje ya nchi na hapa miezi 6. Na pia watapata kuwa na uwezo wa kusimamiwa na nafasi ya kusimamiwa na wataalamu hapa ndani ya chuo kikuu na wataalamu pia wa nje ya nchi. Kwa hiyo utaona kwamba ni PhD ambayo iko tofauti kidogo na PhD nyingine. Lakini pia
Chuo bora